Felix Tinka ni meneja wa mradi wa Electronic Single Window System na vile vile ni meneja wa forodha Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kikao cha leo kilikuwa ni cha wakuu wa taasisi za serikali na sekta binafsi ambazo zinahusika kwenye utoaji na uingizaji wa mizigo bandarini na viwanja vya ndege vya kimataifa pamoja na mipaka yetu. Na kikao hiki ni sehemu ya vikao vya usimamizi wa huu mradi. Kikao cha juu kabisa ni cha kamati ya usimamizi ambacho kiko chini ya mwenyekiti katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye ni Profesa Kamuzora. Na wajumbe wa kamati ya usimamizi ni makatibu wakuu wahusika katika hizo taasisi zinazohusika pamoja na naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Vile vile imehusisha upande wetu wa Zanzibar kwa maana ya kuhusisha pande zote za muungano. Na kwa hiyo chini ya hiyo komiti ndio kuna bodi ya mfumo ambayo inasimamia maagizo ya utekelezaji ambayo yametoka kwenye kamati ya usimamizi. Kwa hiyo bodi kama nilivyosema, wajumbe wake ni wakuu wa hizi taasisi za serikali pamoja na viongozi wakuu wa baadhi ya sekta binafsi. Na kazi kubwa ya leo ilikuwa ni kupitia mahitaji ya mfumo. Kwa kabla hapo kuna kazi kubwa imefanyika ya kupitia hizi institution ambazo zinahusika, ziko 32, kujua wao sasa hivi utaratibu wao wanavyofanya, kujua changamoto wanazozipata na level ya automation walionayo katika hizo institution. Then huo utaratibu sasa ulitusaidia sasa kuweza kujua ni aina gani ya mfumo tunahitaji. Kwa hiyo tukadraft proposal ya aina ya mfumo ambao sasa umekuwa ukijadiliwa na wataalamu mbalimbali. Jana na juzi kulikuwa na wataalamu mbalimbali kutoka kwenye hizi sekta za serikali na za binafsi wakipitia maeneo ya kisheria, wakipitia maeneo ya business process na vile vile maeneo ya tehama, na wakatoka na mapendekezo ambayo sasa yamepitiwa sasa na hii kamati na hii bodi. Sasa hii project board wamepitia na wao wametoa mapendekezo yao. Kwa hiyo hii document inaenda kwa wakala wa serikali mtandao kupitia na kutoa opinion kabla haijaenda kutolewa maamuzi ya mwisho na kamati ya usimamizi. Sasa baada ya hapo, hayo ndio yatakuwa ni mahitaji rasmi ya mfumo na utaanza utaratibu sasa wa kumpata mkandarasi kwa maana ya procurement process. Sasa mnafahamu kwamba serikali imekopa pesa kutoka African Development Fund kwa ajili ya kuhakikisha huu mfumo unatekelezwa kwa wakati. Na huu mfumo umepangiwa kufanyika kwa miaka miwili, nategemea mwanzoni mwa mwaka 2020 utaanza kazi. Na huu mfumo una malengo, na malengo yake makubwa ni inaweza kuweka katika sehemu nne. Ya kwanza ni kupunguza muda wa kupata vibali, muda wa kupata leseni na muda wa kupata uthibitisho wa kuagiza mizigo. Na tumejipanga kwamba huo muda utapungua kwa asilimia 80 kulinganisha na sasa. Lakini vile vile gharama za kupata hivyo vibali zitapungua kwa kiasi kikubwa, karibu asilimia 50. Na muda wa kutoa mzigo bandarini tunategemea utapungua, sasa hivi ni siku 12 kwa average, tunategemea utapungua chini ya siku 6. Lakini huu mfumo utaongeza ufanisi wetu wa kufanya kazi na ushindani tukilinganishwa na nchi zetu nyingine jirani za Afrika Mashariki na Kusini. Na tulifanya study, tukatembelea institution, baadhi ya institution hizi zinazohusika 32, na kuna baadhi ya vitu ambavyo tuligundua. Mojawapo ni kwamba tumegundua kwamba kuna taasisi nyingi za serikali ambazo zinajihusisha kwenye utoaji wa mizigo bandarini. Na bahati mbaya sasa ni kwamba kila taasisi inafanya kwa utaratibu wake tofauti tofauti, ingawa kwa kweli tunamhudumia mteja huyo huyo. Tuchukulia mfano wa maziwa, inahitaji vibali 10 ili uagize huo mzigo. Sasa kutembelea hizi institution tofauti kupata kibali, tulifanya kwenye study yetu, tuligundua kwamba unahitaji kwa average siku 10. Kwa hiyo ina maana kwamba inabidi uende mara 90 ili upate kibali cha kuagiza au mpaka 100.
Ili uweze kupata kibali cha kuagiza kilicho kamili kwa kuweza kupata ruhusa kuagiza mzigo wa aina ya maziwa. Sasa kitu kingine ambacho tuligundua ni kwamba hizi institution zina operate manually, yani kwa maana kwamba wanatumia utaratibu wa makaratasi na ni chache tu ambazo zimeanza kufanya effort za automation. Sasa kwa utaratibu huo ina maana kwamba efficiency yetu inakuwa ni ndogo, lakini vile vile utaratibu kama huu unaweka mazingira ya rushwa na kupunguza ufanisi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba huu mfumo kwa kiasi kikubwa utaadresi hayo matatizo, na huu mfumo ni kwa asilimia kubwa umehusisha sekta binafsi, na kilio chao ndio hicho hicho kwamba waweze kupata huduma bila kulazimika kutembelea hizo institution. Na huu mradi unaangalia sehemu kubwa tatu. Ya kwanza ni single point of submission, kwamba mteja aweze kutuma taarifa mara moja, lakini zisambazwe kwa wadau wote husika ili waweze kufanya maamuzi. Lakini cha pili ni ku share information, kwa maana kwamba zile taasisi ziweze kupata taarifa mapema, wawe proactive, waweze kuzifanyia maamuzi. Na cha mwisho ni kuhusu malipo. Nafahamu kwamba sasa hivi mteja kulipa inabidi atembelee institution tofauti, lakini sasa kwa mpango huu malipo yatafanywa kwa pamoja, lakini mfumo utakuwa na akili ya kutosha ya kuweza kuruhusu akilipa mara moja then inazipeleka zile pesa sehemu husika. Na hizi institution zimeshaelekezwa kwamba zifungue akaunti Benki Kuu, na kwa hiyo tunategemea kwamba zitapelekwa kwenye akaunti zao husika na wataweza kupata pesa, na tunategemea mapato yataongezeka na ufanisi vile vile utakuwa ni bora zaidi.